Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba hii Jumapili inakuendea vyema na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Baraza la magavana nchini limetishia ama limeitisha mkutano wa dharura hapo kesho kuhusiana na mgomo ambao umepangwa wa wahudumu wa afya hapo kesho hiyo asubuhi. Mtazamaji, katika taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa maswala ya wafanyikazi na afya Gavana James Ongwae amesema kwamba mkutano huo utawaleta pamoja wawakilishi kutoka katika Wizara ya Afya na Tume ya Mishahara na Marupurupu, kadhalika wawakilishi wa vyama vya wahudumu wa afya miongoni mwa washikadau wengine. Wauguzi walitangaza mgomo baada ya kudai kwamba serikali imekataa kutii makubaliano ya mishahara ambayo walifanya na viongozi wa wahudumu wa afya humu nchini. Na basi mtazamaji, wakati huo huo, endapo wahudumu wa afya wataendeleza na mgomo wao, mtazamaji, basi shughuli ya afya itatatizika na wananchi, haswa wale ambao wanatafuta huduma ya afya katika hospitali za umma ndio wataathirika sana. Na mtazamaji, kwa sababu hiyo hivi sasa tunaungana na mwenyekiti wa chama cha wauguzi humu nchini Lydia Cherubet Kiura ambaye atatuambia zaidi kuhusiana na mgomo huo. Karibu sana Lydia.
Okay.
Hujambo?
Si jambo Mary.
Mgomo upo?
Mgomo wacha niseme upo.
Naam.
Kwa sababu kuna shida nyingi katika sekta ya afya. Na ni jambo la kusikitisha ya kwamba hadi sasa hakuna chenye kimefanywa ili kuweza kuzuia mgomo huo.
Na mbona mnagoma? Yes. Kama mwananchi anayetazama na haelewi ni kwa nini wauguzi wanagoma, pengine utuambie ni kwa nini? Ni nini mnachotaka? Ama ni mkataba upi ambao haujatiliwa maanani ama umefutiliwa mbali?
Asante sana Mary.
Naam.
Japo nitajibu suala la mgomo haswa linashughulikiwa na wale watu wa union, eh? Na natumai mnaelewa mwenye anatosha kuwa anashughulikia, lakini mimi nikiwa katika ile part ya association niko hapo kwa sababu hata sisi in the association tuko part of the union. Kwa hivyo wakati members wa union wanagoma, inamaanisha kuwa pia members wa association wako katika hiyo hali, na ndio sababu niko hapa leo. Ile ningependa kusema ni kwamba tangu sekta ya afya iwe devolved, kumekuwa na a lot of challenges. Na ni jambo la kusikitisha la kwamba japo kumekuwa na hizo I mean, calls for strikes nyingi sana katika karibu kila county, hakuna jambo limefanywa kujaribu kushughulikia hilo tatizo. Kwa sababu wakati unaona wauguzi ama madaktari ama mhudumu yoyote wa afya anapotoka nje na kusema kwamba wanaanza mgomo, kunamaanisha kwamba kuna shida mahali. Na katika hii specific one ni kwamba wale watu wa union, leaders wa union wanaona ya kwamba kuna CBA ambayo ilikuwa signed all the way in the year 2014. Hiyo ni miaka 2 sasa, na haijakubalika na governors katika counties. So hiyo ndio inaleta shida. Na hiyo CBA, the main thing that people are asking for ni kwamba harmonization of salaries. Ya kwamba unaona there is a lot of disparity, unakuta kuna level tatu ya wafanyikazi, wote ni wauguzi ndio, lakini kuna wale walikuwa devolved, walikuwa kwa national government wakaenda county government, kisha kuna wale walikuwa wa former county government, I mean councils, kama Nairobi City Council, and alafu kuna wale ambao wanaajiriwa sasa na county government. So unakuta ya kwamba kuna a very big difference, unakuwa kunakuwa na disparity sana in terms of remuneration, salaries. Unakuta mwingine anapata mshahara kubwa, mwingine anapata kitu kidogo, na ili hali wanafanya kazi sawa. So hiyo ndio kitu watu wanauliza, je, kwa nini hii CBA isikubalike ili salaries ama remuneration ikuwe sawa kwa wauguzi wote?
Na muuguzi wa chini kabisa anapata pesa ngapi na yule wa juu kabisa anapata pesa ngapi?
Kusema ukweli, wauguzi wanalipwa mshahara kidogo sana. Kwa sababu ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba muuguzi anapata salary ya kama 16,000. 16,000, niambie Mary, wewe ukiwa mama ama ukiwa mzazi, uko na watoto, uko na nyumba ya kulipa, unahitaji kulipa transport, wacha school fees, kwa sababu hata kwenda hiyo kazi si kila mtu ako na nyumba kazini.
School fees, chakula.
So watu wanaishi mbali, na ili mtu ataweza ku afford nyumba yenye anaweza kulipa hapa, tuseme kwa mfano uko Nairobi, uko job group G, unalipa mshahara wa shilingi 16,000, unaishi Mlolongo, unahitaji kwenda all the way, maybe unaenda Kenyatta. Ikiwa utatoka Mlolongo hadi Kenyatta utaenda vipi? Hiyo ndio swali tunauliza, na si ati kwa sababu watu wako na shida na anything, si ati hatutaki kufanya kazi.
Naam.
Hayo ndio mambo ambayo tunaona tunafinyiliwa kama wauguzi na inabidi wakati mwingine watu wachukue hatua kama hii.
Na huko kufinyiliwa, unaona kama kuna athiri huduma. Unapata muuguzi akikuwa frustrated na pesa ambazo anapata zile za chini sana. Je, inaathiri jinsi anavyotoa huduma kwa ugonjwa? Wewe ni muuguzi.
Mimi ni muuguzi na hata sasa tunapoongea mimi na practice as a nurse.
Naam.
Ile ninaweza kusema ni kwamba nurses tumepewa roho. Ujue pia sisi ni binadamu. Wakati mwingine okay, ninaweza kuwa mimi nimepitia hiyo changamoto, lakini wakati nafika kazini naona huyo mgonjwa jinsi alivyo, haya yote tunaweka kando.
Naam.
Utakuta nitafanya tu despite that.
Naam.
Na ndio sababu sasa wakati tunaongea na wale wanaohusika ili waweze kuangalia mambo na hawafanyi, inakuwa the only resort, kwa sababu wakati tuko kazini sitaweza kuignore mgonjwa, nitaendelea kufanya, lakini kwa sababu hawasikii, because mimi naendelea kufanya kwa sababu ya ile utu wa wanadamu, na kama muuguzi we are under oath ya kwamba I will serve the patient no matter what. Nitafanya. But sasa hiyo ndio ile kitu tunaona ya kwamba wale wanahusika wanatutekea advantage because kwa sababu service inaendelea, so you don't care what happens to me as a nurse. Na ndio sababu sasa ina inform hii watu inabidi sasa, if that's the only thing that they will understand, it's better nisikue kazini ili nisione huyo mgonjwa akiumia, nikiwa kando, basi wale wanahusika wataona seriousness ya hiyo hali.
Lakini Lydia, umezungumzia kuchukua kiapo ama kula kiapo kwa under oath.
Yes. Yes.
Hamkusema circumstances ambazo unaweza kuwa utafanya kazi vizuri ama hapana. Huu huoni kama mkigoma wagonjwa bila shaka wataumia, baadhi watakufa, wengine watapata complications zile nyingi sana.
Ni kweli.
Je, hamzingatii kile kiapo mlichokula, mseme wacha tufanye tu, kwa sababu ni kiapo?
Ni kiapo ndio, Mary, na tunazingatia sana. Hiyo ndio sababu unaona kuna circular imepeanwa katika kila zahanati ya afya, kwa sababu definitely unajua kuna ile level ya watu ambao wanaenda mgomo, wale wanaruhusiwa kugoma, na kuna ile level yenye wako katika administration hawagomi. So hao watakuwa pale, watakuwa katika hiyo area ya work, ndio in case kuna jambo ambalo inahitajika kuhudhuriwa, I mean kushughulikiwa kwa dharura, watakuwa hapo kushughulikia.
Naam. Na je, unafahamu kuhusu mkutano wa hapo kesho ambao unahusu washikadau katika sekta ya afya?
Ninafahamu. Yeah. Ninafahamu.
Je, huu mkutano maoni yako ni yapi? Unaona kama utazaa matunda ama upo tu?
Mimi ninaiona okay, wameisema itakuwa kesho, lakini swali ni je, hii strike ilikuwa issued all the way in October.
Naam.
I think it was 10th, tarehe 10 mwezi wa 10. Yeah, why? Kwa nini ichukue muda mpaka ile siku ya mwisho ambapo watu wamesema wanagoma?
Naam.
Kwa sababu tarehe 5 inaanzia saa 6 usiku leo.
Naam.
So why wait until tomorrow? Mbona hata hawakuitisha huo mkutano leo? Unaona hiyo inaonyesha there is no goodwill. Kwa sababu kama wangekuwa na nia na haja ya kushughulikia hili jambo kwa dharura, wangesema leo. Yeah, na hata sasa wako na platform between now and tomorrow, ikiwa wataitisha mkutano hao na watu waweze kunegotiate before saa 6 za usiku, sidhani wauguzi haja yao ni kwenda kwa mgomo.
Na iwapo kesho mkutano huu utafanywa na uwe ni mkutano wa nia njema, je, mtahudhuria ili kuweza kutatua utata uliopo?
Hatuwezi kukataa kuhudhuria mkutano. Yeah.
Mmealikwa?
Yes, ndio tumealikwa.
So unamaanisha mtahudhuria, lakini kwa nini basi msiseme mgomo usiwepo kesho, mhudhurie mpate kusikia wanasema nini, ndiposa pengine mkikosa kuelewana ndiposa mchukue hatua?
Tutahudhuria. Ni kwa sababu tulikuwa tumesema strike notice imekuwa issued. You know, it is good to keep timelines, eh?
Naam.
Wewe uliponialika hapa niliambiwa nifike hapa by 3:45. I was here.
Naam.
Yeah, hata wao walijua mgomo unaanza leo tarehe 5. Why wait until the last minute?
Naam.
Venye nimekuelezea ni kama hawana nia njema, kwa sababu kama wangekuwa na nia njema hiyo mkutano ingekuwa imeshughulikiwa mapema kabla leo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Asante sana Lydia kwa kuweza kufika na kuweza kuzungumzia mgomo wa wauguzi ambao utakuwepo hapo kesho.
Okay, asante. Asante sana.
Tutaendelea kuzungumzia swala hili, nadhani kesho vile vile tutaliangazia kwa upana.
Asante.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, eneo la South Rift leo lina shughuli chungu nzima za kisiasa, kwani kuna mikutano mitatu ya kisiasa katika kaunti za Bomet na Kericho. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amekuwa mjini Kericho, huku naibu spika wa bunge Dr. Joyce Laboso akiongoza mkutano mwingine katika kaunti ya Bomet. Na basi tunaelekea Bomet aliko Laboso na ujumbe wa Jubilee.
Kanai ale kimoche kowonan simatinye amwa imanit. Ako amwoe imanit nebo biikab Bomet. Ale tugukwok ko kikobetyo. Kakibwone raini keng'ololi ng'alekab Jubilee.
Ako amwoe kole Jubilee ni koaldoi because akere boisionik cheyoe. Kasari ngeyoe exam chebo form 4 ak class 8, tekeliponi chebo test? Tekeliponi? Ani stimet en resop loboti ala maloboti? Ani maternity yon ketwoitwou sikoit arawetab sisit komeindoi tuguk. Tekeetenin? Ma free? Yani kasari okas murenik kole Jubilee free kasit, okose? Ako kimoche kura chebo 22 2022 kolia kochang'a. So free kasit eh. Kimoche kelechi biik ongochang'a lagok amatioroken tore William eh. Tore anan matore? Okose o? Mamoche biik chebetyi maiwek vijana. Makimoche obetyi ng'alekab maiwek si jioni ngoimen.
Na mtazamaji, iwapo we ni mkazi wa kaunti hizo, bila shaka umeweza kupata kujua ni nini viongozi hao wanaosema. Mimi kidogo nimepigwa chenga na hivyo basi sitaweza kusema lolote, lakini mwanahabari wetu Jeff Kirui yuko huko, ataweza kutuletea zaidi kuhusiana na yale ambayo yatajiri katika mkutano huo. Na vile vile mtazamaji, Isaac Ruto ambaye ni gavana wa Bomet vile vile ana mkutano ambao unaendelea huko Bomet, na tutaweza kufika huko ili tupate kujua ni nini kinaendelea, lakini ni baadaye tukiwa na mwanahabari wetu Martin Koskei akifuatilia. Lakini kwa sasa mtazamaji, turejelee hapa jijini tuangazie taarifa kutoka jijini Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru eneo la mashariki mwa Kenya zikijumuisha kaunti za Machakos, Kitui na Makueni ili kuzindua miradi mbalimbali. Baadhi ya miradi ambayo inatarajiwa kuzinduliwa ni pamoja na barabara ya Kibwezi Mutomo ambayo inapitia kaunti tatu. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu ameshikilia kwamba ziara ya rais na uzinduzi wa miradi isichukuliwe kama kampeni za kisiasa bali njia ya serikali kuimarisha maisha ya wananchi. Esipisu aidha alieleza kuwa usajili na utoaji wa hati miliki bado unaendelea na takriban hati miliki 72,000 zimetolewa katika kaunti ya Kwale.
So a total of 72,390 titles have been registered and issued in Kwale, where digitization currently stands at 67%. In Kilifi, 77,312 new deeds have been issued, and the digitization also stands at 67%, while in Mombasa, a total of 87,017 titles have been issued and digitization stands at 95%. On Tuesday, the president will return to the Lower Eastern region to deliver on a pledge he made a few months ago. So on Tuesday, the president will launch the Kibwezi, Mutomo, Kitui, Usweini, Taikuru Road. He will make several stops along this road, which traverses three counties, to speak directly to residents and local leaders, listening to their needs and concerns, while talking to the administration's delivery of services in the region and in the country as a whole. The president will also highlight government efforts in bringing water closer to the homes of the people who live in these mainly Ukambani counties.
Na wakazi wa kaunti ya Tharaka Nithi wamemwandikia Rais Uhuru Kenyatta waraka wa kumtaka atoe kauli mwafaka kuhusu ni mji upi kati ya Chuka na Kathwana ndio makao makuu ya kaunti hiyo. Gavana wa sasa Samuel Ragwa pia ametangaza iwapo uamuzi huo hautatolewa basi ataongoza wakazi katika eneo hilo kuunga mkono upinzani.
Miaka 4 baada ya ugatuzi kung'oa nanga, wakazi wa kaunti ya Tharaka Nithi wanashangaa makao makuu yao ni yapi.
Ukisoma utaona headquarter ya Tharaka Nithi County ni Kathwana, lakini headquarter sio karatasi. Headquarter ni infrastructure na institutions.
Kwa mujibu wa wakazi na viongozi, swala ni la wapi kati ya miji ya Chuka na Kathwana ndiyo makao makuu halijachukuliwa kwa uzito ufaao.
Ndio alienda akarudi Chuka. Sasa tuna demand hata DC ili tukichagua watu wa jeshi, ili polisi wakiwa wanachaguliwa, wao wanachaguliwa wapi? Hapa kwetu.
Mimi ile kitu inanishtua ni kwamba wale watu ambao wamepewa kazi na serikali wamekatalia pahali fulani.
Wanadai viongozi fulani akiwemo kamishna wa kaunti wamekuwa wakiwamba ngozi kuelekea mji wa Chuka, na sasa baadhi yao wametishia kumuunga mkono Raila Odinga iwapo serikali kuu haitawasikiza.
Kama president atakuja hapa, sisi tunaenda kupande mwingine. Tuko hapo. ODM. ODM.
The current commissioner is either vying for a political position or has vested interests.
Baadhi ya wakazi sasa wanataka kamishna wa kaunti aondolewe ili mji wa Kathwana upewe nafasi ya kuwa na miundo msingi na maendeleo na manufaa ya hadhi yake kwa wakazi. Mark Namaswa, KTN News.
Na jamii za wafugaji wa kuhamahama kutoka kaunti tatu zimeazimia kujipanga kwa uchaguzi mkuu mwaka 2017 kwa kubuni muungano. Viongozi wa jamii hizo kaunti za Tana River, Isiolo na Marsabit wamesema sasa ndio wakati wao wa kuwa na usemi wa kuheshimika kisiasa. Wabunge Ali Wario, Dido Raso, Halima Ware na Seneta Hargura Godana walitoa msimamo huo kwenye mchango katika shule ya msingi ya Mororo, Bura, Tana River.
Ili wapate suluhu ya matatizo ya uchumi inayowakumba. Na sisi kama viongozi ya siasa tumeamua gatuzi ya Tana River, gatuzi ya Isiolo na Marsabit tuweze kushirikiana kwa manufaa na maendeleo ya jamii na nchi yetu.
Imefika wakati sasa pia sisi tuko na serikali zetu za ugatuzi. Ni muhimu tuhakikishe katika hizi serikali tunaweka viongozi ambao wanaweza kujali na kuweza kuwa na ile maono ya kusaidia jamii.
Tukiwa na kaunti tatu na zote tukiwa kwa Jubilee, ni rahisi sisi tuende kwa serikali na tuwaambie haya ndio matakwa yetu.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, tuangazie matokeo ya mtihani wa KCPE, yani mtihani wa darasa la 8 ambao ulitolewa ama kutangazwa hivi majuzi. Viongozi katika kaunti ya Garissa wamesikitishwa na matokeo duni ya mtihani wa KCPE ambayo ilitangazwa hivi majuzi na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i. Wabunge Mohamed Shidie wa Lagdera na Ibrahim Abbas wa Ijara walitaja hali ya kaunti ya Garissa kuorodheshwa ya 47 kote nchini kuwa ya kufedhehesha. Shadrack Miti anaeleza zaidi.
Kila mara kutangazwapo matokeo ya mtihani wa taifa, maeneo tofauti nchini husherehekea kwa shule zilizopo maeneo hayo kuandikisha matokeo ya kuridhisha. Lakini kwa wakazi na viongozi wa kaunti ya Garissa, kutangazwa kwa matokeo ya mitihani ya taifa huwa ni wakati wa kuvikuna vichwa kutokana na desturi ya shule nyingi maeneo hayo kufeli. Mfano, katika mtihani wa KCPE wa mwaka huu, kaunti ya Garissa iliburura mkia kwa kuorodheshwa katika nafasi ya 47. Na sasa viongozi kutoka eneo hilo wameelezea kutamaushwa kwao na kutaka waziri wa elimu Fred Matiang'i kulizuru eneo hilo ili kutafuta suluhu ya haraka na ya kudumu.
The attitude of the community as far as education is concerned. And in life, everything begins with attitude. If you've got the wrong attitude about any issue, that's it. So as long as our people do not see the importance of education, I think there's a likelihood that we may lose generations of this community. Because everything has been put in place for them. But as long as the community feels education is not important, as long as the father, the mother, and the teachers, mostly who are locals, do not see the importance of education, we are likely to be leading the country from below, I think, for many years to come. And I think that's what there's a need for urgent coming together regarding this particular issue.
Wabunge Abbas Ibrahim wa Ijara na Mohamed Shidia wa Lagdera wameonya wenyeji wa kaskazini mashariki dhidi ya kuendeleza desturi za ufugaji wa kuhamahama bila ya kuzingatia umuhimu wa elimu, kwani huenda hali hiyo ikaviangamiza kabisa vizazi vijavyo.
We in northern Kenya are still in real, real educational crisis. The counties of Wajir, Mandera, and Garissa are still tailing. And I think the problem is not the ministry. The problem is the leadership. The problem is the community. And we need To have a fundamental change within our society and to reflect back where did we go wrong.
I think we are headed extremely in the very wrong direction. And I think the problem is it's the community, it is us. Because long ago we always talked of marginalization, we talked lack of resources, we talked of the level of poverty among the families. But if I'm to give you even the example of Ijara, we have built classes. Everywhere there are classes. In fact, we have more classes than children who need to sit. It's not surprising you'll find some classes there are only 8, 10, 10 children. So we have really, really invested in school infrastructure.
Kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka huu wa 2016, kaunti ya Garissa na ile ya Mandera ziliburura mkia kwa kuorodhesha zote katika nafasi ya 47. Shadrack Miti, KTN News.
Na basi mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali ni kwamba hii leo katika kaunti za North Rift kama vile kaunti ya Kericho na Bomet kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea za kisiasa, na awali tuliona mkutano ambao ulikuwa unaendelea ambao unaongozwa na Dr. Joyce Laboso ambaye ni naibu spika wa bunge. Na sasa moja kwa moja mtazamaji, tuweze kujua ni nini kinaendelea katika mkutano ambao unaongozwa na gavana wa Bomet Isaac Ruto.
Haya, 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 ngoja, ngoja, ngoja. Haya, haya, haya. Haya, wananchi wamesema mungoje. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Haya, wamesikia, wamesikia, wamesikia. Wamesikia. Haya, wamesikia, wamesikia. Kongoi, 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 kongoi. Tafadhali wale wamekuja waondoke, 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 wasiharibu hiyo mkutano. Haya, haya, tuelewane wana Jubilee, sisi ni watu wa amani, hawa ni ndugu zetu na tumeelewa. Tuelewane. Ya mwisho. Ya mwisho, ya mwisho. Haya ndugu zangu mtoke.
Tumetosha. Asante wananchi, asante. Asante, wanatoka, wanatoka. Okay. Sasa Oganyi, Oganyi please, Oganyi, Oganyi. Sasa ninaita Senator wa Nandi, Senator wa Nandi, Mheshimiwa Sang. Mheshimiwa Sang please. Oganyi, PC, PC, kai.
Na mtazamaji, utaniwia radhi, huu ni mkutano ambao unaendeshwa wa Dr. Joyce Laboso bali sio Isaac Ruto kama nilivyosema awali. Na tukiendelea na taarifa zetu, katika juhudi za kujiwezesha kiuchumi, vikundi vitano vya wafanyabiashara ambao wanahudumu Nyeri wameamua kuungana ili kufikia malengo yao. Na wafanyabiashara hao ambao wanajumuisha wale ambao wanauza vyakula, nguo na bidhaa nyingine, wanalenga kuwekeza pamoja katika miradi kama vile vyama vya ushirika na biashara nyingine ambazo zitawawezesha kuendeleza juhudi zao za kuweza katika ama walikutana katika ukumbi ili kuweza kuzungumzia jinsi wataweza kuchangisha fedha na kuweza kujimudu kibiashara.
Kwa bosi fulani, rafiki yangu. Kila mtu, mheshimiwa, tunaenda hivi. Kwa ofisi yako hakuna mikono mbili tu. Kwa hivyo nikipata appointment.
Tumeungana pamoja ndiposa tuwe na harambee ambayo imefani, ambao tunatarajia kwamba matokeo itatufanya zile ajenda ambazo tuko nazo katika vikundi zetu itakuwa ya kutimika.
Mashida ni mengi yale tunapitia, kama kukosa capital, Ya watu wetu kwa businesses.
Na kwa challenges ambazo tunapata ni kama sasa tukipata accident, ku access medical treatment inakuwa gumu, tunafanya harambee.
These are 5 groups of small traders from Nyeri town and also boda boda riders. They have organized themselves, they have registered groups, they have started savings, and they are now starting projects beyond what they do. Those who ride motorbikes, they want to start other projects like outside catering, sound equipment hiring, buying land away from the motorbikes, away from the market. They want to start extra investments. This is something which was previously not happening because they were disorganized, they were infested by criminal elements, and they were not together. So they couldn't achieve much. So they have already registered themselves, organized themselves. They have even bought uniforms for identification. They are reducing the levels of insecurity amongst themselves. And now they are, as leaders, we must come in and help them so that they don't fall back to the old disorganization where they were very vulnerable to bad elements which want to use them, especially the motorbike riders. Yeah.
Na mtazamaji, huo ni mkutano ambao ulifanyika katika ukumbi wa Nyamachaki, lengo lake likiwa ni kuchangisha fedha, na walimwalika mshauri wa masuala ya fedha Patrick Ngati ambaye alishirikiana nao katika mkutano huo na vile vile azma waliokuwa nayo. Na mtazamaji, hebu tafakari baba, mama na watoto watatu ambao wanaishi na ulemavu wa kusikia. Ndio hali ya familia moja katika mtaa mmoja ambao unapakana na Imara Daima hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaangazia changamoto ambazo zinapitiwa na familia hiyo dunia ilipokuwa ikiadhimisha siku ya walemavu.
Yesu anatupenda, Yesu anatupenda. Ni pambio anaifahamu vyema Mary Mwasia, ila hana uwezo wa kuzungumza. Hata hivyo hayuko peke yake. Wazazi wake na hata dada zake wote wamo katika hali hiyo. Lugha ya ishara ndiyo njia ya mawasiliano. Pauline ambaye ni mshonaji kutumia cherehani anaeleza jinsi hali hii aliyoigutukia imewafanya kujitenga na jamii nzima.
Sijui ni nini kilitendeka, nilijipata tu mimi ni kiziwi nilipokuwa na miaka 2. Sikutarajia kupata watoto viziwi, nilijipata tu.
Jeremiah Mwasia ambaye ni mfanyikazi wa vibarua anajuta kiwango cha juu cha ushuru nchini. Anasema kwamba yuko katika mchakato wa kujisajili na shirika la watu wanaoishi na ulemavu ili aondokane na ushuru huo.
Wakati mwingine ukikutana na watu ambao wanasikia, inakuwa changamoto kuwasiliana. Najua watoto wangu pia wanapitia hiyo changamoto.
Ripoti ya sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kwamba takriban watu milioni 1.3 wanaishi na ulemavu. Watu wanaoishi na ulemavu wa viungo ndio wengi zaidi wakiwa takriban 400,000. Wale walio na ulemavu wa macho wanafuata kwa 300,000, huku wale walio na ulemavu wa kusikia wakichukua nafasi ya tatu, kwani wako takriban 100,000. Leo ikiwa siku ya watu wanaoishi na ulemavu kote duniani, jijini Nairobi, mamia ya watu hao waliadhimisha siku hiyo kupitia maandamano ya kuhamasisha Wakenya kuhusu hali yao.
We would like to ask the government to continue giving us support, like in education. Yeah, they should support us more, give us more, like, yeah, more chances, yeah, even in the working places. Yeah, because we need, when we come out of school, we need place to work, and so that we can support ourselves.
Ujumbe wa mwaka huu ni uwezo wangu ni thabiti kuliko ulemavu. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Na basi taarifa zaidi mtazamaji zitakujia mwendo wa saa 11 kwenye taarifa zetu za yanayojiri, na vile vile hapo jioni kwenye KTN Leo Weekend mtazamaji, ambapo tumekuandalia mengi na pengine kudokeza tu katika sehemu ya nususi ya jinsia ambayo ni sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN Leo Weekend. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia athari za dawa za kupanga uzazi.
Ama mbinu za kupanga uzazi zinaathiri vipi ndoa na vile vile uhusiano. Bikifimba atakuwa hapa na vile vile tutakuwa na daktari ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na athari ambazo zimeonekana katika uhusiano ama ndoa mbalimbali, na hapo utaweza kujifunza mengi. Usikose kuungana nasi. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila.